Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha maneno ya kuyatumia kwamba ni dua tuwe tunaiomba kila mara, kila wakati. Na dua hiyo Mwenyezi Mungu anatufundisha tuseme: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Anatufunza tumuombe yeye Mwenyezi Mungu asizipotoshe nyoyo zetu baada ya kuwa tayari amekwisha tupa mwongozo, tumeongoka, na atumiminie kutoka kwake yeye rehema zake, hakika yeye ni mwingi wa kutoa. Wanazuoni wakafasiri neno lililotumika la zaigh kwenye lugha ya Kiarabu kwamba maana yake ni almailu anil istiqama walinhirafi anil haq, ni kuyumba kutoka kwenye msimamo wa sawasawa na kwenda pembeni ukaiacha haki. Ndiyo maana ya neno zaigh. Na Mwenyezi Mungu anatutaka tumuombe kwamba la tuzigh qulubana, usije ukazipotosha nyoyo zetu zikatoka kwenye mstari wa sawasawa, zikaacha haki, zikaenda nje ya kule ambako haki ilipo. Dua hii pengine tunaihitajia sana wakati huu ambao tumemaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ndani yake tulikuwa kwenye mstari wa sawa sawa, lakini sasa tunahitaji kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika mstari huo, tukae katika njia ya sawa sawa, tusije tukayumba tukatoka nje. Kwani wapo baadhi yetu tayari wamekwisha sahau yale waliojivika na kujipamba nayo katika mwezi wa Ramadhani. Na kwa ajili hiyo ndiyo maana hali yetu ya leo sio sawa na Ijumaa zilizopita ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutambua kwamba chanzo cha haya yote ya kupotoka na kwenda pembeni ni ndani ya nyoyo zetu, akatutaka tutambue nafasi ya nyoyo katika miili yetu, na akatufahamisha kwamba hata siku ile ya Kiyama kitakachomfaa mtu ni kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosafika na kutakasika na madhambi, pale alipotuambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, kwamba siku ile haitofaa mali wala watoto isipokuwa atakayenufaika ni yule atakayekwenda kukutana na Mola wake na moyo uliosafika. Maana yake moyo uliokaa kwenye istiqama, moyo ambao haukutoka ukaingia kwenye zaidi, yani ukaacha haki ukafata yasiyofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin.
Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatufunza Mwenyezi Mungu kumwomba yeye, nyoyo zetu zikae katika mstari wa sawasawa. Ametufunza maneno haya kwa kutambua ya kwamba nyoyo zetu zinaweza kupotoka. Anahadithia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasir udan udan. Anasema fitna namna zilivyotapakaa na kuenea katika kila upande, ziko wazi kabisa kuingia katika nyoyo za wanadamu, kama vile mkeka unavyofumwa au jamvi, kipande kwa kipande, taratibu, kidogo kidogo, ndivyo inavyokuwa. Kisha akasema fa ayu qalbin ushribaha nakata fihi naktatun sauda, moyo wowote utakaonyweshwa ukanywa fitna, ndani yake kunakuwa na doa jeusi ambalo linaendelea kutapakaa na kukua. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wowote utakaozikanusha na kuzikataa fitna, nakata fihi naktatun bayda, ndani yake kutatokea doa jeupe linaloendelea kusafisha na kuutakasa moyo ule. Kisha akasema hatta tasira alqulubu ala qalbayn, mpaka nyoyo zitafikia kugawika katika makundi mawili. Akasema ala abyadha mithli safa, kutakuwa na nyoyo ni nyeupe kabisa zimetakata sawa sawa, kwa sababu zimekataa kupokea fitna. Nyoyo hizo fala tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ardh, hizi hazitodhurika na fitna yoyote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Wal akhar, na nyoyo nyingine aswadu murbadan, zitakuwa nyeusi, ule weusi ambao unaingia kidogo kidogo na kuenea. Kalkuzi mujakhian, nasema nyoyo hizi namna zilivyo ni kama gilasi iliyogeuzwa chini juu, hakuna kinachoingia chochote baada ya kuwa tayari zimeshapokea fitna na kuenea. Anasema mwenye moyo wa namna hii la yaarifu ma'rufan, huyu hatambui wema ni kitu gani. Pengine hata alipokuja msikitini au anapokuja msikitini ni kwa sababu ana kundi lake tu, hawezi kulikosa, kwa hiyo na yeye anasogea msikitini. Anapokuwa anamwangalia mzazi wake, anaona anamsaidia tu, wala hajui thamani anachokifanya. La yaarifu ma'rufan, lakini wala yunkiru munkaran, wala hawezi kukanusha yasiyofaa. Kwa hiyo unaweza kumuona msikitini, anaweza kuwa alifunga Ramadhani, lakini ndio huyo huyo leo atakayekuwa kakoga katika ulevi, ndio huyo huyo leo atakuwa anaogelea katika zinaa, ndio huyo huyo leo atakuwa amerudi katika machafu ya kila namna, kwa sababu kundi lake aswad murbadan, Mtume anasema ni ile kundi la nyoyo zilizokuwa nyeusi, weusi ulioenea kidogo kidogo ukatapakaa ukafikia hali kalkuzi mujakhian, kama gilasi iliyogeuzwa, hakuna unachoweza kuingiza mle kikaingia. Anasema la yaarifu ma'rufan, huyu hajui wema ni kitu gani, wala yunkiru munkaran, wala hawezi kukanusha kilichokuwa hakifai, illa ma ushriba min hawahu, isipokuwa kile ambacho tayari kimekwisha nyweshwa katika moyo wake kutokana na matamanio yake. Nafsi yake inatamani nini, ataelekea huko, wala hakuna kinachoweza kumzuia. Kwa sababu hii ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatupa maneno tutumie, Rabbana la tuzigh qulubana, e Mola wetu usije ukazipotoa hizi nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa tayari umekwisha zipa mwongozo, umetuongoza katika njia sawa sawa, tumethibitisha tunaweza.
Kuacha yasiyofaa. Wahablana min ladunka rahmatan, na utumiminie kutoka kwako rehma, innaka antal wahhab, kwa sababu wewe ndiyo mwenye kutoa kwa wingi. Wanazuoni wakatueleza fitna anazozieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika yale yaliyofunuliwa na Mola wake, kwa sababu maneno yake haya yanafiti sawa sawa katika maisha yetu ya leo. Ukinunua gazeti kuna fitna, ukiangalia television kuna fitna, ukisema unatembea kwenda kwenye ma supermarket huko unakokwenda kwenye ma shopping malls kuna fitna, ukifungua simu yako kuna fitna. Ili mradi huna utakapokaa kukawa hakuna fitna. Zile nyoyo nyeupe anazozieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hizo hazidhuriki na fitna ni zile zilizotanguliza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwanza, ni zile ambazo zimejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo zikiona yasiyofaa, mtu upesi anajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ambazo hazikujengwa namna hii, akiona kisichofaa kwenye simu yake, kwenye TV yake, kwenye chochote kile, anakiangalia na matamanio kwamba anataka akisogelee. Na kwa hali ile ya fitna namna zilivyo na zinavyoingia kidogo kidogo, ndio kile ambacho kinaitwa subliminal state. Na ikaelezwa subliminal state ni ile hali ya kuwa wewe kuna kitu kinakupitia, kuna hali inakupitia, unaiangalia hali ile, pengine kwenye TV yako au kwenye simu yako, inaweza kuwa kamari, inaweza kuwa mambo ya uzinifu, inaweza kuwa kitu chochote cha maasi, unakiangalia na kinakuingia taratibu, lakini akili yako ya kawaida haielewi kwamba inaathirika na kitu hicho. Na pengine mwenyewe unasema, wacha niangalie mara moja tu, wacha nione watu hawa walivyokuwa mahabithi kweli kweli. Unadhani unatizama kisha basi, lakini kadri unavyoangalia unaathirika taratibu kwenye jambo lile. Wakatuambia wanazuoni, ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kwamba tu'radhu alfitanu ala alqulubi, fitna zile zitawekwa wazi katika nyoyo, kalhasiri, kama jamvi vile, udan udan, kidogo kidogo zinaingia pale pale. Inapoanza kuwa umeiona kuwa ni fitna, ukijenga vizuri moyo wako kwa Mwenyezi Mungu, ndio unakuwa kwenye kundi ile alilolisema fa ayu qalbin ushribaha. Kwanza nasema moyo wote utakaopokea, hauna misingi ya kujilinda, unapokea tu, unazuka doa jeusi kwenye moyo wako. Lakini moyo unaokataa kwa sababu una misingi imara, tumetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, unasema hapana, astaghfirullah, ili jambo baya, haya ni maasi, siwezi kuendelea kuangalia. Nakata fihi naktatun bayda, linatokea ndani yake doa jeupe. Weupe ule unaenea kwa maana ya kuulinda ule moyo. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu wa namna hii, moyo wa namna hii, fala tadhurruhu fitna madamati samawati wal ardh, hauwezi kudhurika na fitna yoyote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Tujiangalie sana, tujichunge vizuri. Tumemaliza mwezi wa Ramadhani, hali zetu zikoje tunapokutana na hayo maasi na fitna mbalimbali? Msingi ulio wa sawasawa ni kudumu kuleta nyiradi, kudumu kumtaja Mwenyezi Mungu, kudumu katika ibada. Na miongoni mwa nyiradi na dua alizotufunza Mwenyezi Mungu ni hii, tuibebe kila mara popote tunapokuwa: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola wetu usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kuwa tayari umekwisha tuongoza. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na kisha wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.